Tumetembelea shamba ya Diocese ya Mbeere Karura, shamba ambayo kanisa la Diocese ya Mbeere iko na maono kuanzisha mradi wa umeme wa jua. Na tumetembea pamoja na partners wa karibu ambao wanatushika mkono kwa hii safari ya kuwa na project ya umeme wa jua, ambao ni wamoja ambao walianzisha na wanaendelesha kilimo ama umeme, project ya umeme wa kutumia weed ile inaitwa Kipeto Weed Farm. Tumekuja na wachungaji na wafanyikazi wa kanisa la Diocese ya Mbeere wengine na wasee wa kanisa ili tusunguke shamba tuonyeshe partner ile shamba tunatarajia kulima hiyo kilimo ya umeme ama umeme wa jua. Na kwa kweli tumeshukuru Mungu kwa hii shamba. Ni shamba ambayo inaonekana Mungu ataitumia na njia hiyo, na tumeomba sana kibali kwa serikali, kibali kwa washikadau wengine, ili hivi karibuni tutashukuru kuona tumeongezea umeme katika gredi yetu ya nchi yetu. Hapa mara kwa mara na hata mahali kwingi sana hapa Mbeere North, Mbeere South, hata Mwea, umeme mara kwa mara unapotea, na hiyo kama kanisa inatuuma sana. Tunaona wakati imepotea kama hospitali ama kwa industry ama mahali ingine inaleta challenge kubwa. Kwa hivyo ni maombi yetu tuwe wamoja wale wanazalisha hiyo umeme, ili tu pamoja na serikali kuwe na umeme ya kutosha. Na ni maombi yetu tutapata wafadhili, na pia kanisa kwa jumla tutaichukua kama ministry kwa ama huduma ya Mungu kwa watu na kwa nchi.
Kwa majina naitwa Charles Munyoki. Nafurahia sana kuja katika hili shamba la Karura katika diocese ya ACK Mbeere. Bishop rafiki yangu, namshukuru sana kwa yale maono ambayo ako nayo pamoja na diocese ya Mbeere, kwa sababu wakati viongozi wako na maono watu hufaidika. Na vile nimeongea na Bishop amenielezea kwamba wakati mwingi stima pande hii inatoweka, na stima ikitoweka kunakuwa na kule kupoteza katika hii region ya Mbeere, na ndiposa akuwa na maono ya kuanzisha mradi ya kutoa stima ama umeme kutoka kwa jua. Na leo tumekuja kuangalia hili ardhi ya Karura katika ACK ya Mbeere, na ni ardhi ambayo ni ya kufana. Inaonekana irrigation yake ni mzuri, na vile tumetembea ardhi yenyewe inatosha. Na kwa hiyo 10 megawatts ambayo Ministry of Energy ishapatia kanisa la ACK Mbeere kuanzisha huo mradi, nafikiri inatosha kufanya hiyo kazi. Na mimi najua kwamba mahali kuna maono lazima mambo yatimike, kwa sababu Mungu anasema, akauliza Abrahamu, unaona nini wewe Abrahamu? Mahali unaona mimi hilo ardhi nitakupatia. Kwa hivyo leo vile kanisa imeona, Bishop vile umefanya kazi mzuri ya kuona mbele na kuona ili mradi wa kuzalisha umeme kutoka kwa jua, mimi najua kwamba Mungu atatenda. Sisi pale Kipeto wakati tulikuwa tunaanzisha tulikuwa na changamoto kweli, Bishop. Na pia tukianza hatukuwa tunajua ya kwamba tutafanya ule mradi vile tulifanya, lakini Mungu akatushika mkono. Kwa hivyo langu ni kusema kwamba vile tumeshikana mkono, Mungu anatuongoza, kwa sababu Mungu ndiye uongoza. Mungu ndiye huleta hela. Mungu ndiye huleta wale watu ambao tutahitaji, wale maconsultants wengine ambao tutahitaji katika huu mradi. Mungu atatuletea. Na vile tunaongea hivi, nimekuja na ile barua kutoka kwa ministry, kwa sababu wakati tunafanya mradi kama huu lazima serikali ikupatie ile inaitwa permit ndio uanze mradi. Si kuongea tu, kwa sababu ni mradi ambao tukipata ukifaulu itaweka stima katika national grid. Na kwa hiyo ndio hiyo ifanyike, lazima Ministry of Energy i recognize ile maneno mmeanza katika hii area. Kwa hivyo Bishop, hapa najua na vizuri nikupatie hii barua na kuhifadhi cheti kutoka kwa Ministry of Energy ambayo inasema kwamba tunaweza kuanza ile miradi ambayo tunataka kuanza katika area.
Si tumepokea? Tumepokea katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Amen.
Iko sawa. Tunashukuru serikali yetu ya Kenya, tunashukuru rais wetu His Excellency William Ruto na wizara ya Ministry of Energy and Petroleum, State Department of Energy, tukishukuru Mheshimiwa Principal Secretary Alex K. Wachira kwa hii barua ambao walinjibu ile tuliwaandikia, na hapa akimalizia amesema, "As we await the launch of this framework, developers may undertake necessary feasibility studies, which include grid interconnection studies, which will place them at a good stage to participate in the auctions. We thus have no objection to your undertaking of necessary studies to confirm the viability and prepare for participation for the eventual renewable energy auctions." Hiyo ni barua nzuri, si ndio? Kwa hivyo tunashukuru sana sana serikali yetu kuu na pia ya hiyo wizara ya Ministry of Energy and Petroleum.
Kwa niaba ya wachungaji wa Dayosisi ya Mbeere, natoa shukrani kwa sababu hii si kawaida, bali tunauona mkono wa Mungu. Tunashukuru ambao wamehusika, Baba Askofu, Sir Charles na serikali. Na tunatumaini ya kwamba tutaweza kutembea hiyo safari ambayo imebaki mpaka tuone ya kwamba huu mradi umeleta manufaa sio kwetu kama kanisa, bali pia wenyeji wa hii kijiji, hii mji na pia kaunti na kaunti yetu. Tunashukuru, asante sana.
Nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Ni siku ambayo tumeona mengi ya maombi tumekuwa tukiomba yakitimizwa na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu. Tunashukuru baba yetu askofu kwa sababu ya uanzilishi wa hii project, na ni maombi yetu na imani kwamba Mungu atatushikilia na hii project itakuwa ya kukamilika. Kama wachungaji tumemshikilia sana, na kama mimi mchungaji ambaye nimepewa kazi hapa, nimekuwa wa kushikilia baba askofu ndiposa maoni yote na ndoto zake ziweze kutimizwa. Tunashukuru Mungu na tunaendelea kukuombea Bishop kwamba mradi utaenda kukamilika kwa utukufu wa Mungu. Asanti, tunashukuru.
You can be able to actualize everything, oh Jehovah God. Yes. And we know this project, King of Glory, as it started with you, the Bible says, Father, that you shall never release your word and not follow it and perform it, oh God. We know that you spoke and you are going to follow that word, and you are going to accomplish it, oh God, for the purpose unto which it was meant for. That God, the whole world will see what you have done in Mbeere. The whole world will testify of your greatness as they see what you have done in our diocese, oh God. As they see what you have done in Kenya. Mbeere is in Kenya. The ACK Diocese of Mbeere is in the ACK province of Kenya. God, we are going through your spirit to make people believe that you can do.